Mimi bwana naitwa Saidi Kasim Hassani, nakaa Lumo Mwanzo. Madereva wengi wa magari sisi au wa malori wengi hatujasoma, hatuna elimu. Unakuta dereva mkataba wake unaisha, akifikiria swala la kwenda kusoma, anafikiria kwamba yeye elimu yake kwamba hana na kusoma yeye hawezi kulingana na upeo aliokuwa nao kusoma, hajui kusoma. Kwa hiyo lengo langu kwamba madereva wenzangu mkopo nyumbani, nyinyi njoeni, mimi mwenyewe mmoja wapo sijui kusoma wala kuandika, na nimekuja hapa nimefanya mafunzo, nimejifunza vitu vingi, hasa uharibifu wa udereva, uharibifu barabarani, yani udereva wa fujo, wa vurugu vurugu. Sasa hivi mimi nimepokana nao, niko vizuri, nimefanya mafunzo safi na leo nimefanya mtihani na uhakika na faulu. Umeona bana, na baada ya kufaulu dhumuni langu kwamba nawaomba madereva zangu wote wasiokuwa na elimu waje Future. Future na ueledi mzuri wa kufundisha kwa walikuwa na elimu, wasiokuwa na elimu, uhakika mzuri kabisa. Ukija Future hela yako ukileta hapo, yani uhakika kufaulu, hutaitupa hela yako wala kuijutia. Umeelewa bana? Na baada ya kupata cheti hivi wiki hii hapa hii Ijumaa, sijui cheti kikitoka, nakuja na tarumbeta na oni wangu 42 32 05, madada zangu wote mjiandae. Yani na msafara utaanzia kutoka Lumo mpaka Future na kurudi Lumo. Future naikubali katika vyuo ambavyo navikubali, Future naikubali, iko vizuri. Iko vizuri, iko safi. Hakuna mbamba mbamba yani. Kiwastani. Yani kama kwa ujumbe mwingine yani uhakika kabisa ni Future. Madereva wenzangu wote mkopo nyumbani, njooni msome Future. Ujue kusoma usijue kusoma njoo. Wewe unakula ngumu sile ngumu yani huku yani fresh. Walimu hawana ile kukusengenya wala nini wala nini. Mimi nimetoka kwenye mtihani hapa najikuta kama vile baharia fulani nimetoka zangu mbele vile yani nimedondoka zangu hapa Bongo yani. Si bwana machizi wangu hapa. Alafu huku machizi tunajaliana, yani uwe na hela ya kula sio na hela ya kula huku utakula fresh utalala. Mimi nimekaa Chanika huku nimelala karibuni wiki mbili kwa msela tu. Nilikuja na 205,000. Maana Future anapokea hadi hela ukiwa nayo nusu. Baada ya kuhitimu ukishapata cheti chako unamalizana nao. Kwa hiyo usiogope ukiwa na 200,000, ukiwa na laki na nusu wewe njoo Future anakupokea fresh tu. Hamna shida wala nini yani.
Kwa ufupi tu, Future kama Future imetuletea fursa nyingi. Unaona tuna biashara zinatoka, tunafaidika kwa kweli. Kwa hiyo tunaweza kujikimu katika maisha, ni hilo tu. Ana Frank, mimi ni mjasiriamali hapa, mama lishe. Sasa hivi na mwezi kama wa 6 hivi. Biashara ni nzuri sana kwangu mimi. Biashara ni nzuri kwa sababu wateja ni wengi, tunapata pesa za kutosha, kwa hiyo tunanufaika kwa kweli. Kozi zilizokuja hapa au wanazozipata watu hapa Future, kwa kweli zimetuletea fursa nyingi, kwa sababu kuna kozi ya kompyuta, kuna kozi ya mapishi, kuna kozi ya udereva, kuna kozi ya umeme wa majumbani na ususi pia. Kwa hiyo warembo wanapatikana, kila kitu kinapatikana, watu watakuwa wengi, sisi tutapata fursa ya kutosha.
Mwanzo nilikuwa nauza chakula kidogo sana, lakini sasa hivi nauza kilo 5 mpaka kilo 7. Namshukuru huyu baba kutuletea fursa. Ina maana sio kasaidia yeye tu kwa binafsi, katusaidia hadi watu wa pembeni. Tunapata riziki, tunapangisha vyumba. Kwa hiyo tunamuomba Mwenyezi Mungu amjalie ili tuendelee kupata riziki kila itwapo leo, aboreshe zaidi. Mimi nimepokea vizuri kwa sababu kwanza mimi niko katika fence ya chuo, niko nyuma. Kwa hiyo watoto wangu ninao wawili wataendelea, kuna mwingine atajifunza wa kiume kozi zitakazokuwepo, binti yangu naye pia atajifunza kozi zinazohusu mambo ya kike kama ususi, cherehani na vitu vingine.
Mimi naitwa Ashura Maulidi Mwenda, mimi nahusika hapa ni mjasiriamali. Ujio wa chuo hiki tunashukuru, tumenufaika kama hivi tunafanya biashara, tumechangamka kiukweli, tumenufaika. Mimi nilikuwa mjasiriamali tu mdogo mdogo, lakini nyumbani. Kwa sasa hivi naona chuo kimetuinua kidogo kiuchumi. Maana tunakuja huku tunafanya biashara, hatukai tena nyumbani. Yaani watoto wetu tutawapeleka, hata sisi wenyewe tuna uwezo wa kwenda kusomea ususi, kupamba, udereva pia tunaweza. Kiufupi yani wameturahisishia mahitaji.